Kwa niaba ya wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tupo vizuri na tumefanya mazoezi ya mwisho, hamna aliyeumia. Tunachoahidi wa Tanzania, kesho tutaenda kupambana kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu na sisi kama wachezaji tuna uhitaji wa kucheza AFCON. Kwa hiyo tutaenda kupambana na kusikiliza maelekezo ya mwalimu, naamini tutaingia uwanjani, tutafanyia kazi na tutashinda.
Maswali kwa Opa.
Nikisema deni kwa Tanzania, hata sisi wachezaji ni deni kwetu, kwa sababu kama sisi wachezaji tunahitaji na sisi kucheza AFCON. Ni miaka mingi sana hatujacheza, na ukiangalia miaka ya nyuma waliocheza hatukucheza sisi ambao tupo sasa hivi. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tuna uhitaji sana wa kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunakaa tunaongea, naamini tutaenda kufanya vizuri. Haitupi pressure kwa sababu hatutaanza kesho. Tulishaanza mwanzo, tumecheza na Ivory Coast, tumewatoa. Sisi kama wachezaji nia yetu ni kufuzu, na mwalimu huwa anaongea sana na sisi, kwa hiyo haitupi pressure, ila sijui niongee kivipi, lakini kila mchezaji ni anatamani kwenda kucheza vizuri, kwenda kuiwakilisha taifa na kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kuingia AFCON. Waiamini timu yao, watuombee dua na wajitokeze kwa wingi kesho, na imani hatutawaangusha. Wachezaji waga tunakaa vikundi, unaweza kukuta tumekaa watano wangapi, tunakaa wote tunaongea na tunaliongea sana sisi kama wachezaji. Naamini hatutamwangusha mwalimu kwa kile alichotufundisha.
Sawa, matayarisho yote kuelekea mchezo wa kufuzu WAFCON, Tanzania Twiga Stars dhidi ya Togo. Kila kitu kiko sawa, kama ambavyo tumetoka kuwasikia walimu, maandalizi kwa upande wa timu maana yake ni kwamba yako sawa, yako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini kwenye upande wa utawala pia kila kitu kiko sawa. Tayari timu ya Togo ambao ni wapinzani wa Twiga Stars tayari wamekwisha pokelewa, lakini pia vile vile maofisa wa mchezo huo kwa maana ya waamuzi, lakini pia vile vile match commissioner pamoja na mambo mengine yote, wao tayari wako hapa pia. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda sawa, vikao vya matayarisho vinaendelea kuelekea kwenye mchezo huo. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni Azam Complex Chamazi, na hautakuwa na kiingilio. Na nia ni kwamba tunataka uwanja ujae mashabiki. Kama ilivyo kawaida yetu Chamazi pale huwa hatuwaangushi, hatuziangushi timu zetu zinazocheza Chamazi. Naamini kwamba pia kesho uwanja utajaa, lakini niwakumbushe tu kwamba tukipiga pia jezi zetu za Taifa Stars, jezi zetu za timu za taifa zitakuwa inapendeza zaidi, kwa maana ya jezi ambazo tumezizindua hivi karibuni ni kwa timu zetu zote za taifa. Kwa hiyo utachagua tu unataka kuvaa uzi upi, unataka kuvaa uzi wowote ule, ruksa, japokuwa uzi wa nyumbani ni ule wa blue, lakini uzi wowote ile mradi ni wa Taifa Stars, basi unaweza kuvaa. Na sasa hivi tuna jezi za aina tatu ambazo yoyote kati yake unaweza ukaivaa ili mradi tu inawakilisha timu zetu za taifa. Kama haujanunua uzi wako wa timu za taifa, basi unaweza kupita kwenye maduka ya Sandaland pia ukaweza ukapata uzi wako wa timu za taifa. Muhimu tukutane Azam Complex Chamazi saa 10 za jioni. Kesho tunaianza safari ya kuelekea WAFCON, kwa sababu huu ni mchezo wetu wa mkondo wa kwanza. Maanake ni kwamba tukifanya vizuri mchezo wa mkondo wa kwanza tukapata matokeo mazuri ambayo yanatuweka kwenye nafasi nzuri, kwa maana magoli ya kutosha, maanake ni kwamba kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao tunaenda Togo, tunakwenda kumalizia safari kuikata tiketi ya kwenda WAFCON. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuwe sehemu ya kuelekea kwenye WAFCON. Kocha amesema kwamba safari ni yetu sote. Yetu sote maanake ni kwamba kwa yule ambaye ana nafasi ya kuweza kufika uwanjani, afike uwanjani, kwa pamoja tutengeneze historia ya pamoja. Wachezaji wanaitaka historia, benchi la ufundi linataka historia, lakini sisi pia kama Watanzania historia hiyo inatuhusu sana, kwa sababu ni wakati ambao tunataka kushuhudia timu yetu ya wanawake pia ikifuzu WAFCON. Tayari tumeshuhudia upande wa wanaume wamekwisha kata tiketi ya kucheza AFCON 2023 kule Ivory Coast, na sasa ni zamu ya timu ya wanawake kukata tiketi ya kucheza WAFCON 2024. Kwa nini usiwe sehemu ya historia?